Ni rasmi sasa kwamba Diva the Boss amejiunga na kituo cha Wasafi FM. Hii tumeifahamu usiku wa jana kuamkia leo ambapo ametambulishwa rasmi, na kabla ya kutambulishwa ilianza hashtag huku mitandaoni ikianzishwa na Diamond mwenyewe, hashtag ya watajuaje, na baadaye kusapotiwa na timu yake, lakini pia Wasafi Media kiujumla. Lakini kumbe wakati ambapo mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza watajuaje ina maana gani ama wanataka kuleta kitu gani, kumbe ilikuwa tu ni namna ya kutengeneza mazingira ya kumtambulisha Diva the Boss. So ameshatambulishwa na jana naweza kusema ameanza kazi rasmi. Ameongea vitu vingi kwamba kwanza hakutegemea kufanya kazi kwa Diamond, na yeye mwenyewe amemsurprise sana wakati ambapo alimuhitaji, lakini pia mazingira ya kazi anasema yameboreshwa, ni mazuri zaidi ya mwanzoni ambako alianzia, kwa maana ya Clouds. Anasema mshahara umekuwa maradufu, lakini pia amepewa zawadi ya gari na vitu kama hivyo. Unafahamu Diva ameitumikia Clouds FM kwa muda wa miaka 10 na baadaye akaja kuacha kazi, akaanza kufanya kazi na media yake. Ulikuwa unaona harakati zake huko Instagram, au sio? Na ndo hivyo tena. Lakini kwa hii miezi michache ambayo amekaa nje, kwa maana ya kuwa mtangazaji wa radio, ndo hiyo imeendelea kumfanya awe mtangazaji huru, kwa sababu unafahamu kitu ambacho kilikuwa kinatokea wakati yupo Clouds na ile bifu ambayo tunafahamu ipo kati ya Clouds na Wasafi FM pengine ilikuwa inamnyima kufanya baadhi ya vitu, na yeye mwenyewe nakumbuka alishawahi kuandika siku akisema kwamba sasa hivi ameamua kuwa mtangazaji huru, atamsupport mtu yoyote yule kama ni msanii ama nani ambaye ataona anafanya vizuri bila kujali masuala haya ya ubifu tofauti na vitu kama hivyo. Ingawa sasa hivi naona kama Clouds na Wasafi kidogo mambo yako sawa, kwa sababu baadhi ya vitu vya Diamond Clouds wanaripoti. Mfano mzuri ni kwenye tuzo za BET ambapo watangazaji karibia wengi wa Clouds wamemsupport Diamond Platnumz, wakiwataka Watanzania kwenda kumsupport na vitu kama hivyo na kupingana na hizi harakati za watu wengine ambao wamekuwa wakitaka Diamond pengine asifanikiwe kushinda tuzo hizi za BET kwa mwaka huu 2021, ambapo yupo nominated kwenye kipengele cha Best International Act akishindana na wasanii kama Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine kutoka Ufaransa pamoja na UK. Sasa story ya Diva kutambulishwa Wasafi imekuwa ni story kubwa sana. Sasa hivi asilimia kubwa ukienda huko Instagram wanazungumza hivyo hivyo na vitu kama hivyo. Na Diamond yeye mwenyewe of course ameweka posti mbili kwenye page yake ya Instagram za utambulisho wa Diva. Posti ya kwanza aliandika Diva her name Million Dollar Voice, akamtag Diva, new Wasafi FM na Wasafi TV presenter, hashtag Lovey Dovey, name of show 10 mpaka 12 Monday to Friday. Watajuaje? Wamejuaje? Alafu akamtaga Askana. Nadhani Askana ndiye ambaye alishoot hii teaser ya Diva, mautambulisho huu wa Diva. Hii ni posti ambayo ina comments 2573. Lakini kabla hapo aliweka posti nyingine ambayo hii aliandika welcome to Wasafi Media Family, akamtag Diva, hashtag Lovey Dovey is the name of the show, kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 mpaka saa 6 usiku, na your one and only billion dollar voice Diva, hashtag watajuaje, kama Wasafi TV na Wasafi FM, hashtag hii ni yetu sote. Hii ni posti ambayo ina comments zaidi ya 7,002. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja comment ni MangeKimambi, ambaye naye tunafahamu amekuwa ni adui ya mahasimu wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, akimponda kwa vitu vingi sana. Yeye alikuja comment kwa kuandika, basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi pamoja. Sasa mimi niwe brand manager wako, ni kubrand ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije kunichamba kama ulivyomchamba Wastara, kama ulivyomstiri Kigagula mwenzetu Diva, na mimi hivyo hivyo. So MangeKimambi hapa anamwandikia Diamond kwamba kama ameweza kumsamehe Diva, ambaye tunafahamu Diva pia alikuwa ni hasimu wa Diamond, walikuwa na ugomvi wao personal mpaka walipelekana huko mahakamani na ilikuwa ni kesi na vitu kama hivyo. So MangeKimambi naye hapa anasema kuwa na yeye kumbe anaweza akasamehewa na akafanya kazi na Diamond, na anachokiona kikubwa ambacho anaweza kukifanya ni kumbrand Diamond aishi kistar kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika, au sio? So ni maneno ya MangeKimambi. Sometimes inawezekana yupo serious ama ameamua tu kuandika kwa kutania kutokana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wanajiita mahater wa Diamond. Kuna siku aliandika akasema kwamba moja ya sababu ambayo imemfanya Diamond afanikiwe ni kutokana na kwamba yeye amekuwa akimchukia sana. Unaona? Kwa hiyo Amejaribu kuweka hivyo na ina replies nyingi sana. Watu wengi wamekuja kumjibu Mange Kimambi hapo. Unafahamu tena Mange ni miongoni mwa watu ambao wamepata umaarufu mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii na ana ushawishi pia, au sio? So sijui kama Diamond ataona inafaa, ingawa najua kama Diamond akimhitaji Mange Kimambi hakuna kinachoshindikana, kwa sababu Mange anaonekana ni mtu ambaye yuko tayari kwa lolote, as long as mmeenda sawa, umeonyesha kumheshimu, kumhitaji, sidhani kama anaweza akachomoa na vitu kama hivyo. Lakini ameweza kuiweka hii comment kwenye post ya Diamond Platnumz huko Instagram. Story ni nyingi sana kiukweli, na sasa hivi ukitembelea kwenye akaunti ya Diva amekuwa anaweka posti kadhaa baada tu ya kuweza kutambulishwa. Kuna hii moja ya mwisho ameweka Diva wa Wasafi FM na Wasafi TV. Show ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku mpaka saa 6. Tuna asali. Haya, chagua ngoma ya taratibu unataka sikiliza, request kama zote, shout out kama zote, yani jiachie, hashtag watajuaje, A to Z, tell us all, usiache kitu, open up. Tunataka kujua kila kitu chumbani, bedroom tips and tricks, dots and don'ts, decor za kumwaga mambo ya chumbani, watajuaje, tell us all, unplug all the beautiful live music and exclusivity, watajuaje. Leo sasa stick around, kuna mtu anadondoka na A to Z yake. Wote hashtag watajuaje, washajuaje, watasikilizaje, watanyokaje. Akaweka hashtag nyingine nyingi sana hapa chini. So anasema kwamba leo atakuwa na exclusive interview na vitu kama hivyo. Post nyingine ameweka, na hapa ameweka hashtag watajuaje nisipo posti na picha, I have a new family, Wasafi FM, Wasafi TV and Diamond Platnumz is my new boss yo. Maisha yanaenda kwa kasi sana you guys, I have new ride yo, living life in the fab land you. Akaweka emoji ya pesa kwa maana ya dollars na nini. God I thank you. Nisipo tag location mtajuaje? By the way, asanteni sana kwa kusikiza Man Time. Shut down the internet. Tume break kabisa na Tanzania yote ilikuwa kwetu jamani. Wasafi raha na lala huku na tabasamu. I feel like I'm dreaming yo. Hashtag Dream Team. Hii ni post ambayo ina comments 1323. Of course sasa hivi anapokea love kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Diamond ambao zamani walikuwa wanamtukana kutokana na kuwa Diva alikuwa akimponda sana. Of course alikuwa anaandika vitu ambavyo vinawakera mashabiki wa Diamond. Lakini sasa hivi ukipita kwenye page yake utaona kuna hiyo love, mashabiki wa Diamond wakimpokea, wakimkaribisha Wasafi na mambo kama hayo. Anyway, all the best Diva the Boss kwenye safari yako hii mpya katika kituo kingine kipya, changamoto mpya, kwa sababu tunafahamu amefanya kazi kwenye kituo kimoja kikubwa cha Clouds kwa muda mrefu sana, miaka 10 sio midogo, muongo mmoja wanasema, au sio? So sasa hivi anaenda kuanza safari nyingine mpya chini ya Wasafi FM. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.